Anna rajulan khataba inda an-nabii sallallahu alayhi wasallam faqala, bwana mmoja alitoa khutba mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man yuti'i llaha wa rasulahu faqad rashada, hakika yule mwenye kumtii Allah na kumtii mtume wake, hakika huyo ameongoka. Waman ya'sihima faqad ghawa, na mwenye kuwaasi hao basi huyo amepotea. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bi'sa al-khatibu anta, khatibu mbaya sana wewe. Qul, bali sema hivi, waman ya'si llaha wa rasulahu, sema man ya'si llaha wa rasulahu, usema man ya'sihima, sema man ya'si llaha wa rasulahu faqad ghawa. Na Mtume sallam kawa amemkosoa huyu bwana. Faqala Ibn Numairi faqad ghawiya. Kuna maneno mengi amezungumza al-Imam An-Nawawi, ameweka maneno hapa sawa. Anasema bwana asome, akasema fa innahu laysa al-muradu hifdhuhu wa inma yuradu al-i'ti'ad, sababu mawaidha lengo sio kuhifadhi, lengo mtu kuwaidhika. Sasa kama kuwaidhika inabidi afafanuliwe, aelewe, ili yale maneno yapate kuingia moyoni. Sawa, kile kinachotakikana kithibitike katika moyo wake. Ndio maana, na hii ndio sahihi alladhi ayadahu sahibu al-bahri. Kauli hii ndio mara ameitia nguvu sahibu al-bahr katika sherehe ya hadithi hii kwamba lengo hutuba inatakiwa ifafanuliwe na yale maneno yawe maneno ya wazi, wale wanaohutubiwa wayasikie, wayaelewe, ili maana al-maqsudi ipatikane. Wa illa itakuwa watu wanaondoka hawajaelewa. Hayo maneno yanafafanuliwa leo, watu wanasema wewe, wanafafanua wewe, jambo moja tu linachukua nusu saa linafafanuliwa, watu wanaondoka pale, mtu aje hutuba hajaelewa. Ukikaa nje pale ukimuuliza bwana salamu alaykum, bwana vipi, umeelewa? Hamna kitu. Yeye anajua tu kwamba da, leo Sheikh kapiga vigongo kweli kweli leo. Sasa kigongo gani? Mavi. Hamna. Mtu anawahi Ijumaa, unajua tena Ijumaa mtu anawahi biriani. Wana miadi yao na appointment ya kwenda kula biriani, sijui hoteli gani, nyumba gani. Ile hotuba imepita hiyo, watu waenda kufanza biriani tu. Siku moja tufunge mlango pale, tuambie jamani, kila mtu alete faida tatu za hutuba, uone shughuli yake. Kwa maana tukija kuswali Ijumaa tusikilize hutuba,